Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa tiba za asili na elimu ya mitishamba, leo nimekuletea somo zuri kabisa hili somo ambalo linatokana na faida za hii dawa. Hiyo dawa naona hapo ni dawa inajulikana kwa jina la nyota ya jaa, na hii nyota ya jaa ni miongoni mwa dawa ambazo ni nzuri sana, ni miongoni mwa dawa ambazo za biashara, dawa za mivuto, mapenzi, dawa za mambo mengi sana. Lakini hii nyota ya jaa ni miongoni mwa dawa ambazo tunatumia sana katika wale watu ambao wamechafua miili yao. Kuna watu utakuta mwili wake umechafuka, kila anachokifanya ni kizito, kila anachoamua kufanya hichi kinakuwa ni kizito. Basi tumia hii nyota ya jaa kuogea, muombe Mwenyezi Mungu, tumia hiyo dawa insha Allah, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kumbuka hii nyota ya jaa asili yake ilivyo, ipo katika mfumo ambao wenye kung'aang'aa, yani kama metameta fulani hivi, kama vichupa fulani hivi, lakini sio vichupa, inang'aang'aa fulani hivi. Sasa hii dawa ni dawa nzuri sana ya kuogea, lakini wakati kadhalika unaweza kuichoma kidogo, hali kadhalika unaweza kutumia katika matumizi tofauti tofauti kwa kuchanganya dawa zingine. Sasa kwa wewe ambaye unahisi mwili wako umejaa viza, mwili umejaa kiza, kila unachokifanya kifanikiwi, ukifanya hichi kifanikiwi, ukifanya hichi kifanikiwi, basi tumia hii nyota ya jaa. Tumia vipi? Tumia katika hali ya aina hii. Toka naenda katika duka la dawa za asili, utapofika mwambie nipatie nyota ya jaa, na nyota ya jaa atakupatia kwa makini, asikupe katika ile wasiwasi. Nyota ya jaa rangi yake kama hiyo, akikupa nyeusi nyeusi yenye nyange. Zipo za aina mbili, kuna nyange, kuna nyota ya jaa. Nyota ya jaa rangi yake ni hiyo, na nyange rangi yake ni tofauti na hiyo, inakuwa kama usosi fulani, lakini zote zinameremeta. Sawa? Kwa hiyo nyota ya jaa inakuwa katika asili yake kama hiyo. Atakapokupa hiyo nyota ya jaa, rudi nayo nyumbani, tumia hiyo nyota ya jaa kuchota kidogo, nenda kaoge, usioge chooni. Lakini kabla ya kuoga nuiza. Kila siku naelezea masuala ya kunuiza, jinsi ya kunuiza shaelezea sana. Mfano kunuiza, nuiza, muombe Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, natumia dawa hii na hisi mwili wangu una viza, mwili wangu una kiza, kila nachokifanya kifanikiwi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Mwenyezi Mungu nifungulie mwili wangu, nifanye wepesi katika majambo yangu. Mwenyezi Mungu, kama kuna sihiri nimefungwa kichawi, basi nifungue. Mwenyezi Mungu nisaidie. Then nitatumia kuogea hiyo dawa. Ogea ndani ya siku 7 mfululizo. Jitahidini kitu kimoja, nyinyi ambao msiooa, mnapotumia kuoga hizi dawa, mkiambiwa siku 7, siku 21, basi msizini. Maana kuna watu wanaharibu dawa zao kwa kuzini. Msizini. Kama anatumia kuoga, basi watu wanaoga hizo dawa, usiwe ni mwenye kuzini. Sawa? Kama wewe umejiamulia kuamua kuoga hizi dawa, basi jitahidi sana kipindi ambacho unaoga dawa ujiepushe na zinaa, kwa sababu naomba Mwenyezi Mungu. Sawa? Utatumia kuoga ndani ya siku 7 mfululizo, huku baada ya kuoga toka katafute hizo sababu za kazi insha Allah. Kwa wewe ambaye unasumbuka na kazi, insha Allah kazi utapata. Sawa, hiyo ni faida ya nyota ya jaa. Ninachokuomba tu, kama kuna swali uliza hapo chini, kama kuna lolote liulize, insha Allah nitakujibu. Lakini kumbuka kwamba kama bado hujasubscribe, usahau kusubscribe. Hizi ni video ambazo zinatoka katika mfumo wa short clip, ila video ndefu zaidi nishaziposti na nitazidi kuziposti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.